Habari za leo. Basi niombe unisaidie kitu kimoja. Kama umekaa karibu na mtu, msalimie, umwambie heri ya Krismasi. Ngeukie huyo mwingine pia msalimie, ukimpa tabasamu. Inawezekana hakuona mtu wa kumpa tabasamu nyakati kama hizi. Lakini pia ukasalimia aliye nyuma au aliye mbele, haitakuwa ni vibaya, labda wakupata wa kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii aliyonikirimia, aliyonipa yeye ili kusimama kunena neno la Mungu siku ya leo. Lakini pia nitambue nafasi aliyotumia Pastor John Wabura kunikaribisha na kuniruhusu nisimame kwenye madhabahu haya niweze kunena neno la Mungu. Lakini pia nitambue viongozi wa ibada hii na viongozi wa kanisa hili na wazee wa kanisa. Mungu awabariki, nimewapenda. Lakini pia nishukuru kwa kiongozi wa kanisa aliyenipa kilemba. Bwana akubariki sana. Amen. Usipokuwa na moyo wa shukrani, utakuwa na roho ambayo inakufanya uone kama ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasimama kwa sababu nimejua jambo moja, kwamba kama mwanamke anaweza kubeba Yesu miezi 9, mwanamke anaweza kumhubiri Yesu. Naomba nirudie tena. Kama mwanamke anaweza kumbeba Yesu, mwanamke anaweza kumhubiri Yesu. Naomba nirudie mara ya tatu nikiwa na maana yangu. Kama mwanamke anaweza kumbeba Yesu, mwanamke anaweza kumhubiri Yesu. Sema amen iliyochangamka. Haleluya. Kwa sababu hatuhubiri kwa jinsia zetu, tunahubiri kwa sababu ya kazi iliyokamilika pale msalabani na kitu Yesu Kristo alichokifanya kwa ajili yangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii katika ibada hii na Jumapili ya mwisho wa mwaka kuweza kunena neno la Mungu kwa ajili yangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ibada ambayo nimeitafakari mno, ni ibada ambayo nimeifikiria sana, ni ibada ambayo nimempa Mungu anisaidie kutafakari na kuelewa nyakati tunazoziishi na sababu ya kuiita ibada ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema kwamba ninatamani tuangalie mtazamo wa shukrani ama an attitude of gratitude. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mtazamo ulio nao katika kushukuru ni mtazamo wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamo huu ama attitude hii ni kitu kinachotoka ndani ya mtu, sio kitu kinachotoka nje ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishukuru kwa sababu ni ibada ya siku ya mwisho wa mwaka, ukishukuru kwa sababu wengine wamekufa na wewe uko hai, ukishukuru kwa sababu unashukuru mambo mawili matatu ya nje, basi ina maana kwamba unaweza ukabadili mtazamo wako mali punde tu mambo ya nje yatakavyokuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. So an attitude of gratitude ama mtazamo wa shukran ni kitu ambacho kinatakiwa kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isije ikawa ni ibada tu imetangazwa ya shukrani, au ni nafasi tu tumepata ya kusimama, au ni tradition. Tradition inaitwaje kwa Kiswahili? Inaitwa tradition, inaitwa utamaduni. Thank you. Inaitwa utamaduni wa kuwasifu, hapana wa kushukuru. Sio utamaduni tulio nao. Kuna kitu kimefanyika katika maisha yetu. Tumetambua nafasi yetu na tukatambua nafasi ya Mungu, na kwa sababu hiyo mioyo yetu imejaa shukurani. Na Biblia inasema kinachomjaa mtu ndani mwake ndicho kinachotoka. Kwa hiyo ndani ya mioyo yetu tuna shukurani kwa matendo makuu aliyoyatenda Mungu, lakini pia mioyo yetu ina shukurani kwa yule Mungu aliye ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilisoma habari za kijana mmoja alikuwa kipofu. Na wakasema yule kipofu kijana alikuwa ombaomba barabarani, na akawa ameandika mbango akisema saidia kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu walipokuwa wanapita Wakawa wanaweka visenti vidogo na wanapita, na kukawa visenti vidogo tu sana kwenye bakuli yake, watu wakipita, kwa sababu bango linasema saidia, mimi ni kipofu. Mzee mmoja akapita pale, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya busara ya wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopita akaona kibao kile na akasongea akaweka hela zake, lakini akachukua kile kibao akaandika maandishi na akakigeuza na akaondoka. Alipoondoka yule kijana kipofu hakujua ni nini kilikuwa kimeandikwa kwenye kile kibao, lakini tangu yule baba alipoandika kile kibao na akakigeuza, akawa anasikia watu wengi wanakuja na wanatoa fedha zao na wanatoa msaada wao na wanaondoka. Baadaye ilipofika kama jioni, akasikia hatua za yule baba aliyegeuza kibao, kwa sababu wewe na mimi tunajua watu wasiokuwa na uwezo wa kuona wana uwezo wa kusikia na kuhisi zaidi ya watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana wamewezeshwa tofauti na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule kijana akawa na uwezo wa kutambua kwamba hatua hizo zinazokuja ni hatua za yule mtu aliyegeuza kibao kile nilichokuwa nacho. Akaja yule baba na akamsalimia yule kijana, akamuuliza, vipi, umeshindaje? Akamwambia, nimeshinda vizuri baba, lakini naomba nikuulize, tangu ulipogeuza kibao hichi watu wamenisaidia kuliko siku zingine na kuliko kabla haujageuza. Ninaomba nijue uligeuza kwa nini kibao, na je, kuna kitu ulichokiandika? Yule baba akamwambia, ndiyo, niliandika na nikageuza yale maandishi niliyoyaandika yakawa ndio watu wanayoyaona na wanayasoma, na niliandika hivi: shukuru Mungu unaweza kuona. Kila aliyekuwa anapita na anaona kwamba kumbe huyu ni kipofu na mimi nina fursa, nina nafasi, nina baraka ya kuona, ilimbidi moyo wake ungeuke na atoe sadaka yake, kwa sababu alionyesha mtazamo wa kutambua kwamba haoni kwa uwezo wake, anaona kwa sababu ya nguvu za Mungu aliyemsaidia kuwa na uwezo wa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipokuwa anawaandikia Wafilipi katika somo tulilolisoma, tunajua wote wasomi wa Biblia kwamba Paulo alikuwa kuokoa kutoka kwenye hali ile. Uvumilivu wako katika magonjwa hujulikane kwamba japo ninaumwa, lakini namsifu Bwana, ninamtukuza Bwana, japo watoto wangu hawajakaa ninavyotaka, lakini namsifu Bwana, huku nikiendelea kuamini, huku nikiendelea kuomba, ili siku Mungu atakapowabadilisha watu wataangalia waseme, pamoja na yote yaliyopita, Jehova alikuwa pamoja naye, naye alimwamini Mungu, na hakika Mungu ametokea ili kumwokoa. Bwana yu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipowaambia wajue kwamba Bwana yu karibu na uvumilivu wao umejulikana na watu wote, akasema hivi mstari unaofuata, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Anaposema hivyo ni kwamba hali zote zilizojaa zinazotuzunguka zisitufanye tusishukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niseme mambo machache na nitakuwa nimemaliza kwa habari za kushukuru. Kushukuru ni njia ya kutambua uwezo wa Mungu wa kufanya ulioyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na mtazamo wa kushukuru, nitumie lugha gani? Okay. Kuto kushukuru ni kiburi. That is a bit harsh. Hiyo ni ngumu kidogo eti. But that's the truth. Kutoshukuru ni kiburi. Okay, ngoja niseme kwa kizungu ili iwe nzuri zaidi. Not being grateful is pride. Kutokuwa na shukrani ni kiburi.
Kwa nini nasema ni kiburi? Ni njia ya kuonyesha Mungu kana kwamba hautambui uwezo wake, unatambua nguvu zako. Hello? Okay. Naomba niseme hivi. Siku moja Mungu aliniambia kutoomba ni kiburi. Not praying is pride. Yani kutoomba ni njia ya kuambia Mungu sikutegemei, najitegemea mwenyewe. Sitegemei nguvu zako, najitegemea mwenyewe. Sitegemei kusaidiwa na wewe, najitegemea mwenyewe. Lakini unaposhuka na kuinama kichwa chako na kuomba, unaambia Mungu, pamoja na kwamba niko hapa, ninatambua sijajileta hapa, ninatambua sijajifikisha hapa, ninatambua ni wewe umenisaidia, ninatambua ni kwa nguvu zako, na hivyo Bwana ninaendelea kushuka, wewe uendelee kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyejawa moyo wa shukrani ni mtu mnyenyekevu. Lakini mtu asiyekuwa na moyo wa shukrani ni mtu mwenye kiburi. Mara nyingi kule kwetu, sijui huku kwenu, lakini kule kwetu kuna watu wanajiita masikini jeuri. Sijui kama huku wapo, lakini kule Kenya wapo masikini jeuri. Utakaposikia mtu anajiita masikini jeuri, ni mtu ambaye asiyependa kushuka, asiyependa kutambua ya kwamba kuna mkono wa Mungu unaotakiwa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ungejisikieje. Nina brother mmoja, nina ndugu yangu mmoja. Kipindi mwanaye anasoma sekondari alikuwa na wakati mgumu, na kwa sababu alikuwa na wakati mgumu, tukaamua tujisaidie, tumsaidie kwa kulipa ada, na kwa hiyo tulikuwa tunamtumia hela, na hakuna siku hata moja nilimtumia hela akanitumia meseji, dada nimepokea, au asante. Alinyamaza. Kwa hiyo siku moja nikawa very concerned, nikamuuliza, ina maana huwa unaona meseji zingine, hizi meseji za muamala huwa uzioni? Na je, kwa nini usitume hata meseji ya kusema nimepokea? Ananiuliza, kwani hujui ulikuwa unatuma wapi? Si uliona meseji ilikwambia umetuma hela kwa fulani? Lazima nikukumbushe kwamba nimepokea. Hello? Your guess is as good as mine what I did. Ninaamini kabisa hata wewe ungefanya nilichokifanya. Nilinyamaza na nikawa kimya. Mwakani ulipofika mtoto anataka kwenda shule, nami nikanyamaza kama alivyonyamaza alipopokea hela. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa wiki moja akaona niko kimya, akanitumia meseji, ni aje dada? Nikamwambia poa. Akaniuliza kwani kunaendaje? Nikamwambia safi. Akasubiri nizungumzie habari ya zile fedha, sikuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulikuwa umejaa kiburi na akachukua kama ni haki yake. Halo? Unapokataa kusema asante, kama nilivyomshukuru huyu dada kwa kunisaidia kilemba, ni kama ninamwambia ni haki yangu kupata kilemba kwake, wakati sio, kwa sababu sijamwajiri anibebee kilemba. Halo? Sijamwajiri anibebee kilemba, ni kwa roho yake safi alibeba kilemba na hakujua sitakuwa nacho, na hata nilipokikosa singejua kama anacho, angeamua kukaa kimya nacho, angelikaa kimya, lakini akasema ninaweza kusaidia. Kama sina moyo wa shukurani, nitapokea na nifunge na nije nimenuna kana kwamba nilitoka na hiki kilemba kwangu kivule. Sikutoka nacho. Ninaposhukuru ninatambua kwamba huyu dada amehusika katika maisha yangu. Huyu dada kuna kitu amekifanya ambacho sio haki yangu, na ninakitambua, na hicho kinamtia moyo na kesho aweze kufanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunakuwa na attitude kana kwamba ni haki ya Mungu, ni haki yetu Mungu kutupa uhai. Naomba nikuulize, mara nyingi tunakuwa too busy that we do not even have a minute for God. Ninaomba siku moja naye Mungu hawe busy unavyokuwa busy, asahau kukupa afya. I'm just wondering. Mungu naye hawe busy unavyokuwa busy kwa mambo yako, naye awe busy asahau kukupa afya. Tuone ukiamka ukitembea.
Sijui kama unanielewa. Kutomshukuru Mungu ni kumwambia Mungu najiweza. Kutomshukuru Mungu ni kumwambia Mungu sikutegemei, ninategemea elimu yangu. Kutomshukuru Mungu ni kumwambia Mungu mbona kwa akili zangu na kwa elimu yangu na kwa fedha yangu na kwa 1 2 3 naweza kuyaendesha maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati tunazoishi ni nyakati zilizojaa malalamishi, ni nyakati zilizojaa uovu, ni nyakati zilizojaa vitu vya ajabu. Na usipokuwa mtu unayemjua Mungu na kutambua nafasi yake, huenda na wewe ukaingia kwenye malalamiko. But the truth is, pamoja na yote yanayoendelea, Mungu ametutenda wema. Pamoja na vifo vingi, Mungu ametutenda wema. Pamoja na ghorofa kuanguka Kariakoo, Mungu ametutenda mema. Pamoja na ajali barabarani, Mungu ametutenda mema. Pamoja na vitu vingi vilivyokosekana, lakini ukweli ni kwamba Mungu ametutenda wema. Na usipotambua wema wa Mungu, utaconcentrate na vitu vidogo ambavyo vitaumiza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tuna tabia ya kuconcentrate na kile Mungu hajafanya, tunasahau kumshukuru kwa kile alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia niseme kwamba hatumshukuru Mungu kwa sababu ya aliyoyafanya. Tunaposema na kushukuru Mungu ni njia ya kumwambia Mungu, ninatambua uwezo wako wa kuendelea kufanya haya uliyoyafanya kwa maisha yangu. That I continue to trust in your ability kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke Hana alipoenda hekaluni kuomba, pamoja na kwamba alikuwa amelia siku nyingi, ameomba siku nyingi na akachekwa na kubezwa na Penina kwa muda mrefu sana. Ile siku alipoenda mbele za Mungu na akautoa moyo wake mbele za Mungu, Biblia inasema alimshukuru Mungu hata kabla hajarudi nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushukuru Mungu mara nyingi kunakuwa ni kutangaza hivi, Mungu, ninatambua uwezo wako wa kunifanyia hichi ambacho ninakushukuru kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto kabla hajapata mimba yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamwambia Mungu, ninatambua uwezo wako wa kunipa mtoto. Ninatambua kwamba una uwezo wa kunipa mtoto, na sio huyo tu, hata na wengine. Na Biblia inasema baada Mungu kumpa Samueli, Ana alirudi nyumbani na akapata watoto wengine. Kwa nini? Kwa sababu alitanguliza shukrani za kumwambia Mungu, ninajua unaweza kufanya hili na unaweza kufanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, we take the shelter in his ability, ama tunachukua kivuli chetu katika uwezo wake wa kufanya haya. Bwana, ninakushukuru kwa afya. Tunaamini kwamba pamoja na amenipa afya sana, lakini ninakaa kwenye kivuli chake cha kuendelea kunipa afya na kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tuliolelewa katika culture hii yetu ya Kiafrika tulipewa roho ya manunguniko na ya kutosema ukweli na kutoshukuru. Kisa kwamba tunajua tukishukuru fulani atajua tumebarikiwa, atajua tumetoa ushuhuda, na labda tunaweza tukarogwa. Au huko hakuna uchawi. Hamna mahali wa Kenya ukiambia mtu unaishi Tanzania na kuongopa mara hii mara mbili. Halo? Yaani ukisema nimetokea Tanzania, wameanza kukuongopa tu. Kwa sababu ya historia ambayo nimekuja kuifuatilia nikakuta haina ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia niseme kwamba culture yetu ya Kiafrika ilitufunza hofu. I think I said the right word. Ilitufunza kukaa mkao wa kuongopa. Na ndio maana tukisema tuna ibada ya shukurani, Wengi wanaongopa, wanataka waje kimya kimya na watoe sadaka wakiwa wamenyamaza na waondoke, hata hawataki mtu yeyote atambue. Nisikilize, shuhuda zetu za kumshukuru Mungu huwa tunamwambia wewe Mungu, tunakuamini, uliyetenda unatenda na utaendelea kutenda. Na kwa hiyo tunaamini kivuli tulicho ndani mwake ni kivuli ambacho kinaweza kutukinga hata kama kuna mchawi, hata kama kuna mwenye roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwetu kuna kabila moja ambayo wakati wanaenda Krismasi, kila Krismasi lazima waende, huwa wanaenda, kuna suti fulani ya kuvaa ambayo inakuwa imechanika, imeharibika. Wanaenda wamebeba makochi na ma TV na wanaenda kwenye kamji kalio karibu na nyumbani, wanakodi nyumba hapo, wanaweka vitu vyao vizuri na gari zao za Mercedes. Ni kabila linaendesha Mercedes Benz. Ukiuliza Kenya, kabila la Mercedes Benz linaeleweka. Kwa hiyo wanaweka gari yao na vitu vyao hapo, alafu wanavaa zile nguo zilizochanika, wanachukua wanakodi bodaboda ya baiskeli ili waweze kwenda kijijini wakasalimie. Watakuwa wanashinda kijijini wanasalimia, alafu jioni wanarudi kwa hiki chumba walichokikodi mpaka livu yao itakapoisha, ndio watapanda gari warudi. Kwa nini wanafanya hivyo? Ili wasionekane na jicho mbaya, na wasirogwe na watu wa kijijini, na wasirogwe na jirani, na wasifanyiwe mabaya. Nisikilize, sisi hatutarogwa, maana chini ya uvuli tuliokaa ni uvuli ambao uchawi hauwezi kukaa. Mahala tulipokaa ni mahala tuna usalama, na ndio maana ninaweza nikasimama nikasema Bwana amenitenda mwema mwaka wa 2024, nikitegemea na 25 hata nitenda wema, maana siongopi kinachonizunguka. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje yangu. Na kwa hiyo nitamshukuru Mungu asubuhi, nitamshukuru mchana, nitamshukuru na jioni, nitamshukuru na usiku. Nitasimama nishuhudie ukuu wake kwa watoto wangu. Siogopi kama watarogwa, ninajua Bwana atawalinda, ninajua Bwana atawatetea. Ninamtukuza Mungu, na ninapomtukuza Mungu ninawawekea ngao ya ulinzi. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomshukuru Mungu unaweka ngao kwa hicho unachomshukuru Mungu kwa ajili yake. Unapomwambia Bwana na kushukuru kwa afya, unaweka ngao ya kusema Bwana, katika afya yangu nimekuweka wewe kama kinga, ukanikinge na mishale ya magonjwa itakayotumwa. Unaposema namshukuru Mungu kwa ajili ya kunilinda mwaka mzima, unajiwekea ngao kusema na mwaka wa 2025 ninamtegemea Kristo akaendelee kunilinda na kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunapomshukuru Mungu tunakuwa tunatambua ya kwamba Mungu tunayemwamini ni El Shaddai. El Shaddai ikimaanisha anajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatengeneza chochote pasipokuwa na chochote. Na kwa hiyo tunapomshukuru tunasema kwamba bila chochote Mungu umenifanya hivi nilivyo, umenitoa kutokuwa chochote, umenifanya nikawa hiki nilicho. Na kwa hiyo natambua kwamba wewe ndio unaweza kuchukua mavumbi na ukayafanya hiki umefanya ndani ya maisha yangu. Wewe ndio umenichukua kutoka chini ukaniinua ukaniketisha na wafalme. Ninakutambua wewe uliye El Shaddai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu ni njia ya kusema kwamba ninayemwamini anajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Kushukuru ni njia ya kusema kwamba sina haki ila nimetendewa wema. Sina haki ya kuwa na familia nzuri kuliko wengine, lakini Bwana amenitenda wema. Sina haki ya kuwa na afya njema kuliko wengine, lakini Bwana amenitenda wema. Sina haki ya kuwa vizuri katika maisha, lakini Bwana amenitenda wema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tulio hapa, naomba niulize swali. Je, isingekuwa ni mkono wa Mungu, tuna tofauti gani na waliolala kwenye mitaro kule nje? Sio wana wa watu, sio watu kama sisi. Ni kipi kimetusaidia mpaka tukajitambua, tukajua kwamba tunaweza kuja kwa nyumba ya Mungu na kumshukuru? Bwana Yesu asifiwe sana. It is not a right. So when we give thanks to God, we ascertain that we know it is by his grace. Ni kwa neema yake tuko vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo natambua ni kwa neema ya Mungu uko vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 11 nilienda kijijini kuwasalimia wazazi wangu. Na nilipoenda kusalimia wazazi, unajua wana tabia ya kutaka kukuambia kitu indirect. Kwa hiyo wana tabia ya kukuambia fulani si mlisoma naye, alikuja hapa akiwa anaendesha Prado. Fulani si mlisoma naye, fulani unamkumbuka, anaendelea hivi. Wanakutajia watu kadhaa mliosoma nao wanaoendelea vizuri sana. Sasa mama alipokuwa anataja, na mimi nikamuuliza, mbona fulani tulisoma naye mama? Akaniambia kweli, na fulani mbona unikumbushi walikufa? Because it's not a right yangu kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao waliokufa, unajua tuna tabia ya kusema Mungu alimpenda, tulimpenda na Mungu akampenda zaidi. Is that statement true even? Ni kweli? Mungu akikupenda zaidi ndio unakufa? Naomba niulize swali. Ni kipi unaweza ukafanya Mungu akakupenda zaidi? Na ni kipi unaweza ukafanya Mungu akapunguza upendo wake? Je, kuna andiko lolote linalosema Mungu hupenda watu kiwango na wakiendelea naongeza kiwango na wakiendelea naongeza kiwango mpaka wanakufa? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna upendo ulio zaidi ya Yohana 3:16? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminiye asife bali awe na uzima wa milele. Upendo wa Mungu ni kiwango kile kile, hauongezeki haushuki. Kuwe kwa mlevi, kuwe kwa mtu kama mimi, upendo wa Mungu upo pale pale. Lakini unapopokea neema, kuna vitu Mungu anakusaidia kuvitambua. Lakini haimaanishi ukifa ndio amekupenda zaidi, haimaanishi uliye hai Mungu akupendi, haimaanishi uliokoka Mungu amekupenda zaidi kuliko aliye kwenye mtaro. Ni kumaanisha kuna neema ya Mungu tu imekufikia, na kwa sababu hiyo una kila sababu ya kutambua sio haki, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kushukuru kunatusaidia kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema unashukuru, akili zako Mungu zisaidia kupitia mambo ambayo possibly isingekuwa ni mkono wa Mungu yangeenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakusaidia kutambua kwamba sio kwamba ulijitahidi sana, sio kwamba ulisoma sana, sio kwamba ulitia bidii sana, lakini unatambua kuna mkono wa Mungu ulihusika katika maisha yako. Kwa hiyo gratitude helps your heart to humble before God. Ama shukrani husaidia moyo wako kushuka mbele za Mungu na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuondolea roho ya mfarisayo, inakuondolea roho ya kujipiga kifua, ya kusema isingekuwa ni mimi nilisoma sana. Unatambua kumbe sio kusoma sana, maana kuna wengine wamesoma zaidi yako na hawapo ulipo. Unatambua sio nguvu zako, ni ukuu na uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kushukuru kuna fight our ego. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ego sijui kwa Kiswahili, kujiinua haina Kiswahili, lakini ni sawa tu.
Hiyo ego. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi kwa sababu ya kule tulilelewa, kabila tulizolelewa nazo, wazazi waliotulea, familia tulizotoka, sometimes we think we make it because of those families, na zinatufanya tutambe na familia zetu. Nilipookoka, niliokoka nikiwa mdogo, nikiwa shule ya msingi. Na nilipookoka nikiwa shule ya msingi, nikaanza kulelewa na mmoja wa watu walionilea ni aliyekuwa bosi wake wa Alam. Alikuwa mwalimu wangu wa physics. Katika familia niliyozaliwa, nilizaliwa familia ya kichifu. Babu yangu alikuwa senior chief wakati wa ukoloni. Nilizaliwa kwenye familia kubwa, alikuwa na wake 8, alikuwa na 10, wawili wakakimbia, mmoja alikuwa Mtanzania naambiwa. Kwa hiyo inawezekana nina ndugu zangu hapa na nisijue. Inawezekana huyu Wabura ni ndugu yangu, lakini sijui. Lakini huyu alitoroka. Ila 8 niliwakuta. Na wote 8 kila mmoja alizaa kulingana na mwanamke wa Kiafrika kwa ajili ya kufurahisha mume wake. Tulilelewa katika mazingira ya kujua sisi ni familia tajwa, sisi ni familia kubwa, sisi ni familia nzuri. Babangu alikuwa mwanajeshi, mamangu alikuwa mwalimu. Na mimi ni mzaliwa wa pili. Na kwa hiyo nilipookoka kwanza niliambiwa hicho kitu kinaitwa wokovu ni kuaibisha familia. Kwa sababu umeokoka kutoka kwa nini? Ni nini kilikuwa kibaya na familia yetu? Unatudhalilisha, unatuaibisha. Kwa hiyo hayo ndiyo yalikuwa mapokezi ya wokovu wangu na ndiyo yalikuwa maisha yangu. Na tulipokuwa tunaendelea, kaka yangu ambaye amenizidi miaka zaidi ya 5 alipofika sekondari akavuta bangi na akachanganya sijui na nini, na maisha yake yakakaa vibaya. Mama yangu mzazi ni mama ambaye hana maneno mengi, lakini macho yake yanaongea. Mama yangu husema neno moja mpaka leo, neno hili unanyoka hivi. Mama yangu alikuwa akingeuza macho kuangalia hivi, unasikia maneno yanasema tutaonana baadaye. Yani my mother is a no nonsense woman. Mpaka kesho. Mpaka wajukuu wanajua bibi asiyependa mchezo. Mamangu anaongea na macho. Halo? Tulikuwa ukifanya ujinga, wageni wamekuja, umekaa hapo, jicho peke yake linakwambia you are in the wrong place. Unanyoka mwenyewe unaondoka. Mama yangu alikuwa disciplinarian mpaka leo tunavyoongea. Shule ya msingi tuliyosomea, yeye ndiye anasimamia discipline katika uzee wake mpaka leo. Alishastaafu, anafanya biashara zake, lakini kukitokea issue ya discipline wanampigia simu, anatokezea, na wanajua yule mama akitokezea mambo yatanyoka. Lakini huyo mama pamoja na hayo yote, pamoja na kuolewa na mwanajeshi, pamoja na kwamba amenyooka, pamoja na sifa zake, siku moja mtoto wake akavuta bangi, akachanganyikiwa, akachukua godoro, akaenda juu ya mti wa mchongoma, akaweka kule godoro juu, akaanza kuishi kama nyani. Halo? Pamoja na sifa zote hizo, akakaa juu kama nyani. Unajua vizuri Biblia inasema mtoto mbaya anakuwa wa mama, ni mzigo, ni maumivu ya kichwa kwa mama. Kwa hiyo baba alipoangalia watu wanavyokuja kuona nyani asiyokuwa na mkia, yeye akasema jamani, sitaki aibu za namna hii. Akaenda kambini na akasema mkihitaji chochote mtafata huko. Tukabaki na mama na kaka naye kaa juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Angelikuwa mtoto wa jirani ningelisema walilelewa vibaya. Halo? Angelikuwa mtoto wa mama mwingine ningelikosoa. Angelikuwa mtoto wa mwingine ningesema hawachapwi. Angelikuwa mtoto wa mwingine ningekuwa na cha kusema. Ningekuwa ninajiinua nikiringa na familia yetu.
Lakini yule hakuwa mtoto wa mtu mwingine, alikuwa ni mtoto wa mama yangu, alikuwa ni kaka yangu, alikuwa amekaa pale nikijua alivyolelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Singeweza kuinuka na kusema chochote kwa sababu nilitambua tuko vile tulivyo, sio kwa sababu mama ana discipline, sio kwa sababu baba ametoka familia aina gani, lakini kwa sababu kuna neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitendo kilishusha ego ya familia kama kile kitendo. Tuliokuwa tunatembea, kila mtu ajue tumetoka familia gani. Unajua kuna namna familia yenu inakuwa tajika mpaka ukitembea unataka kila mtu aangalie ajue umetoka familia gani. Wote tuliinamisha vichwa, hatukutaka mtu ajue tumetoka wapi, maana kwetu kuna uozo, maana kwetu kuna aibu, maana kwetu kuna kitu hakiko sawa. Halo? Yule kaka alikaa pale mwaka mzima, mvua zinyeshe, jua liwake. Niliomba peke yangu, nilikuwa nimeokoka, nikaomba mwaka mzima, hakubadilika. Kucha zikawa ndefu, nywele zikaenda huko, akakaa chizi ya ogi na anakula matunda ya porini. My older brother. Hello? Kiburi cha familia kikashuka, tukaacha kutaja babu tena, tukaacha kutaja ukoo tena, maana ukoo haukutusaidia, uchifu haukutusaidia, discipline ya mama haikutusaidia, wanajeshi wa baba haukutusaidia. Siku moja nikaona andiko lililobadilisha maisha yangu. Nikawa ninasoma Biblia, na nilipokuwa ninasoma nikasoma andiko wakati Yesu alikuwa anapelekwa msalabani. Biblia inasema Mariamu na Magdalena na wanawake wengi wakawa wanamfuata Yesu huku akilia. Akageuka akawaambia, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali mjililie nyie na watoto wenu. Nikabeba lile andiko nikampelekea mamangu, nikamwambia nimepata suluhisho la kaka yetu. Akaniuliza suluhisho gani? Nikampa, nikamwambia hii ina maana kwamba kama Yesu alisema wanawake mjiombee nyie na watoto wenu, ni kumaanisha najua atajibu hayo maombi. Nikamwambia mama, nimejua sina uchungu wa kutosha wa kumwombea kaka, lakini wewe uliyembeba miezi 9, wewe uliyemzaa, wewe uliye mama yake, una uchungu wa kutosha wa kumpeleka huyu mtoto mbele za Mungu. Mama akaniambia sijui kuomba, nikamwambia isiwe tabu. Tulikuwa tunaamka saa 10 tunajifanya tunaenda kukamua. Tunaenda, tulikuwa na ng'ombe 14 wa kukamua. Tunakamua ng'ombe wawili, tunaacha tumewafunga in case baba akitokea, maana alikuwa ruhusu maombi. Kwa hiyo ninamwambia shika tumbo lako, anza kusema mimi na watoto wangu tutakuwa wa ishara na maajabu. Namwambia ndio Biblia inasema, mama anatamka. Ninamwambia sema, mtoto wangu niliyezaa sio nyani, mimi Mungu ulinipa mtoto mzuri, ninakushukuru kwa huyu mtoto. Mama anataja. Ninamwambia sasa sema ya kwamba baraka za Mungu tajirisha na wala haziongezi huzuni. Anatamka. Ninamwambia anza kumwambia Mungu asante kwa baraka inayoitwa Rogers, kwa sababu hii baraka haitaleta huzuni kwangu. Halo. Tulipoanza kushukuru na tukaacha kununa na kusema tutampiga, tutaita polisi, tuliomba wiki 2. Mungu katika ukuu wake, katika uweza wake, katika ukuu wake, Biblia ile siku kulitokea upepo mkubwa sana, ukabeba paa za nyumba za watu, lakini kwetu haukuja kwenye nyumba, ukaenda kwenye mti alipokuwa anakaa. Mpaka leo huo mti upo umepinda hivi, ukauzungusha, na upepo ulipoondoka, kaka akashuka na godoro lake, akabeba akaja akaweka chumbani kwake. Tunamuongopa, amekaa zaidi ya mwaka pale. Akaweka, akachukua maji akaenda akaoga, akaja akaingia jikoni akaweka chakula akala. Halafu akauliza mama kwa huruma sana, mama, ni nani alinitoa chumbani kwangu jana akaniweka juu ya mti? That is the most painful part of any parent. Mama hakujibu, alilia. Ina maana kwa mwaka mzima mtoto wake akili zilikuwa zipo.
Akamwangalia akamwambia, mama, ninyoe nywele na unikate kucha. Akamnyoa nywele, akamkata kucha. Tulipotambua kwamba sio familia, ni mkono wa Mungu. Tulipotambua kwamba sio nguvu zetu, ni mkono wa Mungu. Tulipoanza kukubaliana na ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu. Leo tunapoongea, huyo kaka ameoa na watoto wawili, anafanya kazi, ana maisha mazuri, sio kwa sababu ya ile familia aliyozaliwa, lakini kwa sababu ya mkono wa Bwana uliomkumbuka. Naomba usimame kwa miguu yako. Leo ni siku ya shukrani. Ninajua wengi wetu tuna mambo mengi tunataka tuyaombe, lakini leo naomba uwe na mtazamo tofauti. Mungu ajibu kwa sababu umeomba sana. Anajua kilio cha moyo wako. Anasema kabla mjaombeni ninalisikia, na mkianza kuomba nimeshajibu. Ninajua tumeomba mambo mengi sana. Wapendwa, huyu Mungu ni Mungu anayejitosheleza. Hata hahitaji maombi yako mengi ili afanye miujiza kwa maisha yako. Ana uwezo wa kutenda zaidi ya yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu zinazofanya kazi ndani mwetu. Na nguvu zinazofanya kazi ndani mwetu ni nguvu za shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani mwako kuna shukrani. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa umbali aliyokufikisha, na hicho unachokiona katika maisha yako unachokitaka 2025, unaweza kuanza kumshukuru Mungu ukimwambia na kushukuru kwa sababu 2025 ninajua utanipa afya, 2025 najua utanibariki na kazi, 2025 najua utaniongoza, 2025 najua hatua zangu zitaongozwa nawe, maana uwezo huo wa kunikinga na kunilinda na kunisaidia na kuniinua unao wewe Bwana. Na kwa hiyo nakuweka kama mwavuli juu ya maisha yangu, na kuweka kama ngao kwenye maisha yangu, ya kwamba nakushukuru leo nikijua una uwezo huo wa kufanya jana, leo na hata kesho. Naomba uinamishe kichwa chako. Sitakuongoza namna ya kuomba, lakini najua tuna mambo mengi hayajakaa vile tunavyotaka. Inawezekana ni familia, inawezekana ni watoto, inawezekana ni kazini, inawezekana ni biashara. Leo usiombee hiyo biashara. Anza kumshukuru Mungu even for the first place ya kwamba hiyo biashara ipo. Umwambie Mungu hata kama haijakaa vizuri, na kushukuru ulinipa hii biashara na naendelea kuiweka mikononi mwako, maana ninajua mikononi mwako ni salama. Na kushukuru kwa ajili ya familia hii, maana wewe Mungu umenipa hii familia. Ninajua na ninatambua wewe ndio uliyefanya na utaendelea kunisaidia. Na kushukuru kwa afya hii, maana hata hivyo Bwana, sio madawa niliyomeza yalinisaidia, ni wewe umenisaidia. Bwana, naendelea kukuamini kwa sababu ninajua utatenda. Na kushukuru kwa uponyaji, na kushukuru kwa nguvu mpya, na kushukuru kwa uwezo wako. Moyo wangu umegeuka, sinunguniki tena. Ninashukuru kwa sababu umetenda makubwa na ninajua utatenda zaidi. Fungua kinywa chako kwa lugha yako, mshukuru Bwana. Our Father and our God, in the name of Jesus, we bow before you once again. We recognize your presence, we recognize your grace, we recognize your ability and your power to keep us safe. Tunakushukuru kwa yote uliyotenda na yote unayotenda. Umbali huu tunatambua sio sisi, mbali ni wewe. Na sasa Bwana, kwa ajili ya siku zilizobakia na kwa mwaka ulio mbele yetu, mwaka wa 2025, tunaamua kukaa chini ya wingu lako na chini ya uvuli wako, tukikushukuru kwa sababu ya afya 2025. Tunakushukuru kwa ajili ya baraka 2025. Tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu 2025. Tunakushukuru kwa ajili ya huduma zetu 2025. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu 2025. Tunakushukuru kwa ajili ya vijana wetu 2025. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wa Tanzania 2025. Tunakushukuru kwa ajili ya serikali 2025. Tunakushukuru kwa yote unayoyafanya na yote tunayoangalia huko mbele, maana wewe ndiwe uliye na uhakika wa kuyafanya yote tunayoyategemea kuona yakifanyika. Tunatanguliza shukrani zetu tukitambua kwamba wewe ndiwe Mungu uliye na uwezo, tukitambua kwamba wewe ndiwe Mungu unayeweza kufanya zaidi ya tuyaombayo na zaidi ya tuyawazayo. Ubarikiwe, utukuzwe Mungu wa milele. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.